Jana kulikuwa na mchezo kati ya timu ya taifa ya Argentina dhidi ya timu ya taifa ya Austria. Argentina ikiwa inaongozwa na mchezaji wake Messi, nyota kabisa, mtu mbaya, au sio? So kuna wahudhuriaji kibao ambao walihudhuria katika mchezo huo.
Sure.
Mmoja kati yao ni superstar mkali ambaye sasa hivi anafanya vizuri kabisa, anamzungumzia streamer IShowSpeed. Yeye pia alihudhuria, na tunafahamu kwamba IShowSpeed yeye iko wazi, ameweka wazi kwamba yeye ni shabiki kindakindaki wa Cristiano Ronaldo CR7, lakini pia upande mwingine CR7, I mean Cristiano Ronaldo ana bato au mashabiki wanampigisha bato na Messi. Sasa Messi jana bana amecheza na timu yake ya taifa ya Argentina dhidi ya Austria katika michezo ya kombe la dunia, na hatimaye timu ya taifa ya Argentina ikashinda magoli 2-0.
Yeah.
Yani timu ya Argentina iliibuka na ushindi mnono wa goli 2 ambapo waliwafunga timu ya taifa ya Austria. Sasa kama ambavyo nimekufahamisha, mmoja wa wahudhuriaji ni IShowSpeed. IShowSpeed wakati anaangalia kupendezewa na yale matokeo, kwa sababu hapendi kumuona Messi anapata furaha, si unajua yeye shabiki wa Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Lakini mbaya zaidi, kuna shabiki wa kike akachukua jezi ya Messi, akawa anampatia, akamuita IShowSpeed, chukua hii jezi ya Messi.
Ndio.
Wakati bidada anajua kabisa kwamba IShowSpeed ni shabiki wa Cristiano Ronaldo. IShowSpeed bana ikabidi aikatae tu ile jezi, au sio?
Si ndio? Sure.
So hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
No, thank you. No, thank you.
IShowSpeed ikabidi akatae, no thank you. Mdada alikuwa anamuita sana. So kuna baadhi ya watu wameripoti kwamba yule mdada ni mke wa Messi, lakini ukweli sio yeye, ni shabiki tu.
Hivi kwani